Tofauti na miaka ya nyuma, siku hizi wanawake wameanza kujitambua katika nyanja zote za kiuchumi, kisiasa na kijamii. Kauli hiyo ilitolewa jana tarehe 8 mwezi wa 3 mwaka 2023 na mkuu wa mkoa wa Dodoma Mheshimiwa Rosemary Staki Senyamule aliyekuwa mgeni rasmi katika maadhimisho ya siku ya wanawake duniani yaliyofanyika kimkoa wilayani Kondoa.
Hii yote inaonyesha jinsi ambavyo wanawake wamepata mwamko kwanza wa kujitambua, lakini pia wa kujali na wa kuamua kujitokeza sasa na kuwa majasiri kusema sisi ni wanawake na tunaweza. Hongereni sana. Na hapa niunganishe na kumpongeza sana rais wetu mpendwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Mwamko huu umeongezeka miaka ya karibuni. Leo Dodoma tumesema tumetia fora, lakini kutokana na uwepo wa kiongozi wetu mkuu, kiongozi jasiri, kiongozi imara, kiongozi mahiri, na yeye sio mwingine ni nani? Dr. Samia Suluhu Hassan. Amewaongezea ujasiri wanawake, na kila mwanamke hata wa nyumbani na yeyote anajiona sasa anaweza. Kwa hiyo huu mwamko tunaouona si wa bahati mbaya, ni kwa sababu yuko mtu amefanya watu wameanza kujiamini.
Mgeni rasmi ameongeza kusema kufikia mwaka 2030 wanawake wao wamefikia usawa wa kijinsia asilimia 50 kwa 50.
Lakini kama mnavyofahamu, katika nchi yetu tunasema ikifikia 2030 wanawake wao wamefikia asilimia 50 kwa 50 katika makundi ya uchumi, nafasi za uongozi, nafasi za siasa, nafasi za kijamii.
Aidha, mgeni rasmi amempongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuwa mstari wa mbele katika kutekeleza usawa wa kijinsia.
Napenda kuchukua fursa hii kumshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kukubali kuwa kinara wa utekelezaji wa eneo la haki na usawa wa kiuchumi ambalo Tanzania imechagua kutekeleza katika kufikia malengo ya Jukwaa la Kitaifa la Kizazi Chenye Usawa. Kwa hiyo ni wajibu wetu wanawake kutambua hilo na kumuunga mkono rais wetu kwa juhudi kubwa anazozifanya katika kuwezesha wanawake na Watanzania kwa ujumla kujikwamua kiuchumi.
Je, nini lengo la siku ya wanawake duniani?
Ndugu zangu, lengo kubwa la kuadhimisha siku ya wanawake duniani ni kutoa fursa kwa jamii kupima utekelezaji wa maazimio, matamko, mikataba na itifaki mbalimbali za kimataifa, za kikanda, za kitaifa zinazohusu masuala ya maendeleo ya jinsia na uwezeshaji wanawake. Hii ni pamoja na kuhakikisha kuwa haki za wanawake kiuchumi, kijamii, kiutamaduni na kisiasa zinapatikana na kulindwa. Kuadhimisha siku ya wanawake duniani ni kuhamasisha jamii kuhusu umuhimu wa kutambua na kuthamini uwezo na mchango mkubwa wa wanawake katika kuleta maendeleo, pamoja na kuelezea jitihada mbalimbali zilizofanywa na serikali na wadau mbalimbali katika kuwajengea uwezo wa kiuchumi na kijamii ili waweze kushiriki kikamilifu katika kujiletea maendeleo yao, maendeleo ya familia zao, maendeleo ya jamii na maendeleo ya taifa kwa ujumla.
Je, kuhusu wanawake waliokosa elimu kutokana na sababu mbalimbali, nini kauli ya kiongozi huyu?
Wako watoto wetu huko majumbani, wengine wamekuwa ni watoro, wengine wamekuwa ni wavivu, wengine wamekuwa ni wazembe, wengine waliolewa kwa umri mdogo, lakini sasa hivi akili imekuja. Wapeni moyo waende kusoma. Fursa zimetolewa kwa wingi na Mheshimiwa Rais ameruhusu wale waliopata changamoto zozote katika masomo yao wakakatiza masomo warudi shuleni.
Wanawake kuwa wabunifu, haki ya kuamua juu ya miili yao huku wakiwa na haki ya kumiliki rasilimali za nchi ni masuala mengine yaliyogusiwa katika hotuba.
Kauli mbiu yetu inasema ubunifu na mabadiliko ya teknolojia chachu katika kuleta usawa wa kijinsia.
Ndugu zangu, kauli mbiu hii inazungumzia ubunifu, na mimi nilikuwa najaribu kudodosa ubunifu ni nini. Wanasema ubunifu ni kufanya kitu tofauti na mazoea katika kuongeza ubora kuliko kilivyokuwa. Lakini inagusia teknolojia, inasema teknolojia ni njia mbadala inayorahisisha utendaji na kuongeza umahiri. Sasa kama ndio ubunifu ni kufanya vitu tofauti na mazoea, lakini uteknolojia pia ni kutafuta njia mbadala na rahisi. Wako wanawake anapika bagia za kunde, alikuwa anasukuma bagia kwenye jiwe. Hadi leo kuna mashine za kusaga bagia ili apike nyingi, anasema bagia za jiwe ndio tamu. Jamani, unachelewa, hutaweza kutengeneza bagia 1000 kwa kusukuma kwenye jiwe. Hayo ndio mabadiliko ya kutumia teknolojia. Kwa hiyo tupokee teknolojia mpya ambazo zitaongeza ufanisi katika kazi zetu. Katika tangazo la ulimwengu la haki za binadamu, ambapo haki hizo zinajumuisha haki za kuamua juu ya miili yao. Jamani, ili wanaume walisikilize vizuri. Iko haki ya kuamua juu ya miili yao, haki ya kupiga kura, haki ya kupata elimu, kazi, malipo sawa na haki ya kuongoza na kumiliki mali. Lakini wanawake wana haki ya kufikia, kutumia, kunufaika na kumiliki rasilimali ya nchi. Rasilimali ya nchi yetu ni ya kila Mtanzania, yani wanawake na wanaume.
Mheshimiwa mgeni rasmi alihitimisha hotuba yake kwa kuwataka wanawake kuwa walinzi wa watoto.
Ndugu zangu wanawake, tufunge mkanda juu ya kutetea haki za watoto. Mmeshuhudia juzi, sasa wizara imesema hakuna shule za boarding kwa watoto wadogo darasa awali mpaka darasa la 4. Lakini ni kutokana na swala la malezi ya watoto. Watoto wadogo wanakutana na mambo makubwa kuliko umri wao. Lakini wanawake, wakina mama, jukumu hilo tulitetee ili watoto wetu wasiathirike na afya za akili. Siku hizi umeingia hilo jambo linaitwa afya za akili, ukilisikiliza naambiwa kila ukisema na tatizo fulani unaambiwa wewe una afya ya akili. Sasa tuwalinde watoto wetu wasije wakakutana na tatizo la afya ya akili, kwa sababu mambo anayofanyiwa ni mengi na ni makubwa. Bahati mbaya siku hizi wanafanyiwa watoto wa kike na wa kiume. Nitoe wito kwa wazazi, nitoe wito kwa wanawake, tusimame imara kuhakikisha watoto wetu wanalindwa na kutetewa bila kupoteza haki zao za msingi. Lakini pia tulinde na kutetea haki za walemavu. Tumesikia sana Mheshimiwa Rais wetu, lakini sera za nchi yetu zina lugha imekuja siku hizi inasema hataachwa mtu nyuma, au mipango jumuishi ambayo haiachi hata kundi moja nyuma, wakiweko walemavu, wakiweko makundi mengine, wazee na watu wengine.
Aidha, katika maadhimisho hayo, mwenyekiti wa haki za binadamu na utawala bora, Jaji mstaafu Mathew Maimu, hapo awali akitoa neno la shukrani, aliitahadharisha serikali kuepuka misaada yenye masharti ya kulazimishwa ndoa za jinsia moja.
Nadhani kuna mjadala unaoendelea sana sasa hivi kuhusu masuala ya udhalilishaji wa wanawake na watoto, lakini kuna jitihada zinazoendelea za wenzetu ambao wanazungumzia masuala ya jinsia, ndoa za jinsia moja. Nafikiri ni mambo ambayo sisi kama jamii, kama Watanzania, ni mambo ambayo pia tunatakiwa tuyatafakari, tuyaone, tuyazungumze kwa kina, kwa sababu yanaanzia katika familia zetu. Wenzetu wanakuwa kama wanayasukuma kwetu kwa sababu wao ndio labda utamaduni wao, lakini tutafakari, je, na sisi ndio utamaduni wetu huo? Nadhani hatukuwa tumelelewa hivyo. Ukiangalia sheria nyingi tulizokuwa nazo huko nyuma zilikuwa zinatukataza kufanya mambo hayo, na sisi hizo sheria bado tunazo, lakini wenzetu wameachana nazo. Lakini sasa wanatulazimisha sisi tuache hizo sheria ambazo walituletea wao. Sasa wanataka tufate kile ambacho wao ndio wanakitaka. Kwa hiyo ninawaomba sana wakina mama, sisi ndio tunaishi manyumbani kwetu na watoto wetu, na ni vizuri tukawaangalia watoto wetu hawa katika siku hizi. Tusiwaache tu wanapokwenda shule, lazima tu tunawaangalia, Tuwafuatilie ili kujua kinachoendelea, kwa sababu sasa hivi jambo hili linalazimishwa na linazungumzwa sasa waziwazi, sio siri tena. Na sasa hivi wakati mwingine wenzetu wameanza kutumia jambo hili kama ni sehemu ya kulazimishia kwamba kama unataka msaada basi ukubali mambo hayo kwenye nchi yako. Kuna nchi kadhaa sitaki kuzitaja ambazo tayari zina mwelekeo huo ili waweze kupata misaada. Sasa mimi nasema tukianza huko, huo utakuwa ni utumwa.
Je, wanawake kutoka Jeshi la Magereza waliyazungumziaje maadhimisho ya siku ya wanawake duniani?
Ukizingatia kauli mbiu inayosema ubunifu na mabadiliko ya teknolojia ni chachu katika kuleta usawa wa kijinsia. Katika Jeshi la Magereza tumejipanga wanawake wawe tayari kujua teknolojia ambayo itawasaidia katika nyanja mbalimbali, kwani sasa hivi katika nyanja ya kiuchumi, katika nyanja ya mawasiliano huwezi kuikwepa teknolojia. Pia tunamshukuru Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuonyesha njia kama wanawake kwamba tunaweza katika utendaji wa kazi, katika ngazi zote za kiongozi, wanawake tunabidi tuwe tayari kwa kuonyesha utendaji bora wa kazi.
Mimi kwa majina naitwa Mkaguzi Msaidizi Bifa Francis. Kituo changu ni Gereza Kondoa. Kwa kweli kwa siku hii ya leo, siku ya tarehe 8 mwezi wa 3, ni siku yetu sisi wakina mama. Tumefurahishwa sana na kupokea wageni wengi kutoka sehemu mbalimbali wakina mama kwa ajili ya kusherehekea sherehe yao ya siku ya wanawake duniani. Sisi wakina mama tumekuwa hatuwajibiki kwenye mafamilia zetu kwa sababu tunakuwa tuko bize sana na kufanya majukumu nje ya familia, ikiwa na maana tuko bize kutafuta pesa kuliko kuhudumia familia. Hii inafanya kuwa na familia mbovu kwa sababu watoto wanakuwa hawapati maadili kutoka kwa mama. Mama ni kichwa cha familia. Mama anaweza akafanya familia ikapotoka au familia ikawa nzuri. Kwa hiyo na washauri wa kina mama tuweze kuangalia familia zetu kwa ukaribu, kuweza kujua watoto wetu wanafanyaje, wanakuwaje na malezi kwa ujumla, kwa sababu sisi wakina mama ndio tunaweza tukapotosha familia au tukafanya familia ikawa njema.
Ndugu mtazamaji wa PHQ Habari, leo tarehe 8 mwezi wa 3 mwaka 2023, ikiwa ni siku ya maadhimisho ya siku ya wanawake duniani, leo tu katika viwanja vya Sabasaba mkoani Dodoma ambako maadhimisho haya yamefanyika kimkoa katika eneo hili. Kimsingi kama unavyojionea wanawake ni wengi, mwitikio ni mkubwa. Hii inaonyesha ni kwa namna gani wanawake wanao umoja na wanaithamini siku yao hii ya siku hii ya wanawake. Naamini ya kwamba kutokana na maadhimisho haya lipo jambo la kujifunza kwamba umoja ni nguvu na wanawake hakika ni jeshi kubwa, na hiyo wameidhihirisha katika siku njema ya leo. Hakika wanawake wakipewa nafasi wanaweza kufanya mambo makubwa kama ambavyo mnavyojionea na wanavyojieleza. Ni dhahiri kwamba hii siku ambayo inasherekewa duniani inatambua umuhimu na uwezo wa wanawake walionao katika jamii yetu. Hakika wanawake wanaweza kufanya mambo makubwa ya kisiasa, kiuchumi na kijamii. Wanawake hawatakiwi kuwekwa nyuma, bali wanatakiwa wawekwe mbele, na ukizingatia kuwa idadi yao ni kubwa, hivyo msingi wa nchi umewekwa kwa kutegemea hawa wanawake ambayo ni nguzo imara katika kuanzia ngazi ya familia hadi taifa. Nikiripoti kutoka katika viwanja hivi vya Sabasaba katika wilaya ya Kondoa, ni Javius Kaijage Byarushengo wa PHQ Habari.
Tunaposherehekea siku yetu, mwanamke ongeza ubunifu, leta mabadiliko ya teknolojia, ongeza ujasiri, tuko vizuri wanawake, tunaweza jamani, hakika tunaweza, tuko juu. Machi 8 ya kila mwaka, oh, ni siku yetu wanawake duniani. Twamshukuru